Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Somo letu linaitwa maombi ya kukataa kuwa mtu hasara. Kitabu kile cha Yoeli sura ile ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 14 na ule mstari wa 10. Nasoma kwa jina la Yesu. Larueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, na haya ugairi mabaya. Nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Nchi itatetemeka mbele yao, mbingu zitatetemeka, jua na mwezi utiwa giza, na nyota huacha kuangaza. Twende Zaburi ya 32 mstari wa 8. Ndiyo mstari wetu wa kukumbuka. Biblia inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu litakutazama. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Katika maandiko ambayo tunaenda kuyawekea msisitizo, Ni andiko la Zaburi 32 mstari wa 8. Andiko hili limebeba mambo manne makubwa na ndiyo msingi wa somo letu, Zaburi 32 mstari wa 8. Jambo la kwanza, Bwana anasema nitakufundisha njia utakayoiendea. Jambo la pili, nitakuonyesha njia utakayopita. Jambo la tatu, nitakushauri njia utakayotumia. Jambo la nne, Mungu anasema nitakutazama kwa jicho langu. Haya mambo manne ndiyo leo ninafundisha. Lakini kabla sijaingia kwenye mafafanuzi hayo, Bwana alitoa wito kwa wana wa Israeli, wito wa kuomba. Anasema larueni mioyo yenu, wala sio mavazi. Bwana akawaambia watu hawa wamrudie, kwa sababu ndani ya nchi kulikuwepo na hali ngumu kwa watu, hasa eneo la kiuchumi na eneo la kiroho. Kwa akawa anawaelekeza wana wa Israeli, badala ya kuhangaika sana, wamrudie Bwana kwa njia ya maombi, ili yeye aachilie baraka kwenye maisha yao na kwenye vizazi vyao, ili nchi yao ipate kuneemeka. Biblia inasema waraka wa 3 wa Yohana au mstari wa 2, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake Bwana anakusudia kila mmoja wetu aliyemwamini Yesu apate mafanikio yanayotokana na kufanikiwa kwa roho yake. Kwa hiyo mafanikio ya mwilini kwa watu wa Mungu ya kiuchumi yanaanzia rohoni, hayaanzii mwilini kwenda kwenye roho. Mafanikio ya mtu wa Mungu, mtu wa imani, yanaanzia rohoni, hayaanzii mwilini. Kwa kama roho yako haijafanikiwa, kama roho yako haijabarikiwa, kama hizi baraka hazimo ndani mwako, huko nje unaweza kupata taabu, kwa sababu siri ya mafanikio inaanzia rohoni, haianzii mwilini. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Tukienda kwenye maandiko yetu tuliyosoma, Bwana anasema nitakufundisha njia utakayoiendea ili usiwe mtu hasara. Hilo ni jambo la kwanza. Isaya 48 ule mstari wa 17 na wa 18, Biblia inasema Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifata. Laiti ungelisikiliza amri zangu, ndipo amani yako, ndipo mafanikio yako ingelikuwa kama mto wa maji, na haki yako kama mawimbi ya bahari. Kwa hapa Biblia inaposema amani, haongelei amani ya amani, anaongelea amani ya prosperity, amani ya mafanikio. Kumbuka tulikotoka kwenye somo letu. Kwa Bwana anasema nitakufundisha njia. Kwa leo tunakwenda kuangalia njia kadha wa kadha ambazo Mungu anatufundisha ili ziweze kututoa kuwa mtu wa hasara kwenda kuwa mtu faida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la kwanza, mtu wa hasara ni mtu wa namna gani? Nimeandika, nimesema mtu wa hasara ni mtu anayetembea na kuishi katika mfumo wa hasara japo anamcha Mungu na ameokoka. Lakini nikasema mtu wa hasara ni mtu ambaye anatembea na kuishi katika mfumo hasara japo anamcha Mungu. Kwa mtu wa Mungu, ukikosa maarifa ya kimungu utakuta unaishi kwenye mfumo hasara. Kwa kwenye ibada ya leo, Bwana anataka kutusaidia ili tuondoke kwenye mfumo wa hasara twende kwenye mfumo faida. Lazima tukubali kufundishwa njia. Biblia inasema kitabu kile cha Hosea 4:6 nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimeukataa wewe usiokuhani kwangu. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa mtu wa Mungu anapokataa maarifa, anapokataa kujifunza njia, yeye ataishi kwenye mfumo wa hasara, japo akustahili kwenye kuishi kwenye mfumo huo. Jambo la pili nimesema mtu faida ni mtu wa namna gani? Mtu faida ni mtu anayetembea na kuishi katika mfumo wa kimungu na kutengeneza faida za kiroho na faida za kiuchumi. Ni mtu anayeishi kwenye mfumo wa kimungu, lakini yeye atembei kwenye hasara, anatembea kwenye faida. Huyo ni mtu faida. Kwa mtu faida hutembea kwa maarifa ya kimungu, kwa kufuata maelekezo ya kiroho na kiuchumi ili kutengeneza faida. Mithali 14:8, mtu faida. Biblia inasema akili za mwenye hasara, akili za mwenye busara, akili za mwenye busara ni kujua njia yake, lakini upumbavu wa pumbavu ni udanganyifu. Kwa Biblia inasema mtu mwenye busara, mtu faida, yeye ni kujua njia zake afanyeje. Sasa Mungu anasema nitakufundisha njia. Njia ya kwanza Mungu anayotufundisha inatoka za Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Kwa kanuni ya kwanza ama njia ya kwanza, lazima umtegemee Mungu. Biblia inasema usitegemee akili zako mwenyewe, bali umtegemee Bwana, maana katika njia za Bwana hakuna hasara, bali kuna faida. Sasa hapa ni lazima uelewe kwamba wewe uliyeokoka, wewe ambaye unamcha Mungu, ili utengeneze maisha faida, jambo la kwanza mtegemee Mungu. Ukimtegemea Mungu, yeye anasema atanyosha mapito yako. Mithali 12:28 anasema katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake. Unaposema mimi nafanya biashara, unaposema mimi ni mkulima, unaposema mimi nafanya huduma, jambo la kwanza kabla ya huduma, kabla ya mambo yote, lazima kwanza ujenge msingi wa kumtegemea Mungu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Ukimtegemea Mungu, yeye atafanya jambo kubwa kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya uzao wako. Usitegemee, usitegemee, usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa nini Mungu anasema tumtegemee yeye? Ukisoma kitabu cha Yoeli 1:17, Bwana anasema mbegu zinaoza chini ya udongo wake, gara zimeachwa ukiwa, mabanda yamevunjika, kwa maana nafaka imekauka. Kwa mahali hapa Bwana anaongelea habari za wana wa Israeli, anasema mbegu zinaoza. Kuoza kwa mbegu maana yake ni nini? Watu hao walikuwa na mbegu, mbegu wakazipeleka shambani, lakini walipoziweka kwenye udongo zile mbegu zikaoza. Ni sawasawa na mtu aliye na mtaji anaenda kuwekeza kwenye biashara, lakini kula alikowekeza mtaji wake unazama, mtaji wake unaoza. Sasa wewe ambaye maisha yako, mbegu zako zinaozea shambani, upate mavuno, leo nahitaji Mungu akusaidie kutoka kwenye hali ya kuoza. Oh, mfalme anasemaje? Biblia inasemaje? Kitabu cha Wafalme wa Pili, ule mstari wa pili, mstari wa 19 hadi 22. Biblia inasema wana wa mjini, wana wa watu wa mjini hawa walikuwa ni watu wa Yeriko. Wakamwendea Nabii Elisha wakamwambia, baba, tuka hapo, ardhi yetu unaiona, mabonde yetu unayaona, lakini ndani mwake tukipanda chochote kinazaa mapooza. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22. Angalia jinsi gani watu hawa wanamwendea mtumishi wa Mungu, wanamwambia Nabii Elisha, hapa tuka hapo ni pazuri. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia twakusii mahali hapa, mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Sema amina kwa jina la Yesu. Watu wa mji wa Yeriko, hawa watu walikuwa ni wakulima, wanapeleka mbegu zao shambani, wanakwenda kulima, hakuna kinachoota. Yoeli 1:17 anasema mbegu zinaoza shambani. Hajasema mazao yanaoza shambani. Kuna tofauti ya mazao, kuna tofauti ya mavuno, kuna tofauti ya mavuno na mbegu. Watu hawa kila walichokiwekeza kilioza. Tunaona mfano watu wa Yeriko Walikuwa wanalima mashamba yao, wanafuga, lakini kila kitu ambacho walikuwa wanakifanya kwenye ardhi ya Yeriko kilikuwa kinatoka kimekufa kufa na kimepooza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaamua sasa kwenda kwa mtu wa Mungu. Kwa hiyo hapo ndipo unaposema kumtegemea Mungu. Wakaenda kwa Elisha, wakamwambia mtumishi wa Mungu, sisi ni wakulima, sisi ni wafugaji, kila tunachokilima hakisitawi, kinapoza poza, kinazaa kufa kufa. Wako watu hapa maisha yenu ya kiuchumi yanapoza poza. Leo Bwana kutie nguvu ndani mwako, kusitoke kufa kufa wala kuzaa mapoza kiroho na kiuchumi. Aliye na imani ya Yesu aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa kuna watu ambao kila tunachokishika kinazaa mapoza, kila tunachofuga kinazaa mapoza, kila tunachowekeza kinazaa mapoza. Leo tunakataa kuwa watu hasara. Hali ya kupoza poza kiuchumi na kihuduma, Bwana iondoe juu yako. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Bwana anasema mbegu zimeoza shambani. Kama mbegu ilipelekwa shambani, aliyepeleka alikuwa na matarajio. Na wewe ili mtaji wako ulikowekeza usioze, leo unamhitaji Bwana kwenye biashara yako, leo unamhitaji Bwana kwenye utumishi wako, ili hali ya kufa kufa na hali ya kuozaoza isiwe kwako. Anayenielewa aseme amina. Lakini wakati mwingine, kwa nini mbegu zinaoza? Kitabu cha Mithali 22 mstari wa 7. Kwa nini mbegu zinaoza? Ukienda Mithali 22 mstari wa 7, Biblia inasema tajiri mtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Hapa nataka nifafanue nini. Kuna watu ambao tunaishi maisha ya mikopo. Yule unayeenda kumkopa kwake, yeye ana Mungu gani? Yeye anayekukopesha huko unakokopaga huko. Lazima jambo la kwanza uelewe, hakuna mtu anayefanya biashara bila kumshirikisha Mungu wake. Kwa kama wewe unaomba na yule anaomba, kila mtu anajua Mungu wake anayemtaja kwenye biashara yake. Zaburi 27:8. Au anataja magari, au anataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu. Kwa kila anayefanya biashara, iwe ni ya kukopesha, naye kaomba kwa Mungu wake. Kama ni Bwana wa mbinguni, lishukuriwe jina la Bwana Yesu. Lakini kama Mungu wake ni Mungu Ibangwise, Mungu Mkuna, hutapata faida. Kwa Biblia hapa ilikuwa inaongelea, ilikuwa haizuii kukopa, lakini lazima uangalie unakopa wapi. Na kama unakopa kwa mtu, kabla hiyo mbegu uliyokopa hujaipeleka shambani, lazima uipeleke madhabahuni pa Bwana, mwambie Bwana, nimekopa, nabatilisha miungu inayoambatanishwa kwenye mkopo huu. Kapige picha kwenye maisha yako, tangu uanze kukopa mpaka leo umefanya kitu gani? Kwa kuna watu ambao tunaishi kwenye maisha ya kukopa kwa sababu ile mbegu hatukuiombea tulipoipata, tukaipeleka shambani ikazamia kule. Ndiyo maana yeye akopaye ni mtumwa wa yeye akopeshaye. Maana yake anayekupa fedha anaweza akawa amezinuizia akazisemea, we hujui. Ndiyo maana lazima kile unachokipata kabla ya ukiwekeza, anza na Bwana. Sio kila aliyekopa amefanikiwa. Iwe ni kukopa kwa mtu, iwe ni kukopa kwenye kawapi kawapi, kila mtu ana ibada yake. Na watu wengi hatukopi kwenye mabenki, tunakopa kwa watu. Kwa watu hapa mmeshapigwa minyororo na waliowakopesheni hela. Unajikuta maisha yako yako stranded, kumbe ni hela ya mtu uliyoichukua. Kuna watu wengine mlipewa mitaji, mbegu, lakini ukapewa mbegu iliyooza yenye malengo kwamba huyu nitampataje awe mtumwa wangu, nampa mtaji. Kwa wewe ukaona kwamba umepata, kumbe watu wamekufunga mnyororo wa utumwa. Leo tunaenda kukata mnyororo wa utumwa. Kwa nimeandika nikasema watu wengi wanaishi kwa mikopo endelevu isiyokuza uchumi wa mkopaji. Kama unakopa unaanzisha duka, tunatarajia duka lako lizae duka, lisizae madeni. Lakini ukiona unakopa unawekeza biashara sehemu fulani, halafu ukimaliza mkopo unakopa tena, haukuzi mtaji huko pale pale, jua hapo umeliwa. Akopaye ni mtumwa wake akopesha. Nini ninachokitaka? Kitabu cha Mithali 16:3. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Unapomkabidhi Yesu Kristo kazi yako, mtaji wako, Mungu anasema wewe unakwenda kuthibitika. Kwa hapa ambalo naliwekea msisitizo, unapoanza umebeba mbegu yako, anza na Bwana.
Ombea mtaji ndipo kauwekeze. Wengi tunaweka kwanza ndo tunamuita Mungu wa pili. Usianze kazi, wewe ni mtu wa Mungu. Wenzako wanaanza kwa kuchinja, wenzako wanaanza kwa kafara, waanzaki kujenga. Lakini wewe unaweza ukajenga ukamaliza, ndipo unasema sasa mtumishi wa Mungu uje nifungulie mradi. Aliyewahi kawahi. Ndio maana Biblia inasema kabla ya mambo yote, nataka dua, nataka sala vifanyike. Kabla ya mambo yote, kabla hujawekeza, kabla hujafuga, kabla hujakusanya unachokusanya, Mungu anasema anza na Bwana, mshirikishe Mungu. Bwana anasema nitakuonyesha njia utakayopita. Ile Zaburi ya 32:8 ndio mstari wetu tunaotembea nao. Bwana anasema nitakuonyesha njia utakayopita. Katika kipengele hiki Bwana anakusudia kuonyesha njia ambayo utapita ili usiwe mtu hasara bali uwe mtu faida. Twende kitabu cha Zaburi 32:9-8. Bwana anasema msiwe kama farasi wala nyumbu. Zaburi ya 32 mstari wa 9. Bwana anawaandikia wana wa Israeli, anasema msiwe kama farasi wala nyumbu. Maana yake aliwaangalia watu wake kwa mwenendo wao na tabia yao, wanatengeneza hasara kwenye maisha yao. Akapima akili zao akakuta zimelala. Akamwambia wanangu, msiwe kama farasi wala nyumbu. Kwa Bwana anatoa mfano wa wanyama hao wawili. Farasi hawezi kwenda mpaka afungwe kamba avutwe, anaenda kwa rijamu. Wengi mnafahamu nyumbu wakiwa wanavuka, hata kama kuna amemuona mwenzake kadakwa, na yeye anaingia pale pale. Kwa Bwana anasema msiwe kama farasi wala nyumbu, walio hawana akili. Kwa maana yake Mungu anataka utumie akili yako sawa sawa. Bwana amekupa maarifa, Bwana amekuonyesha njia, lakini njia unakataa kupita. Bwana anasema kabla mwanangu hujaanza chochote, anza na mimi. Wewe uanze na Bwana, unaanza na chochote. Alafu unamuita Mungu aje agonge muhuri. Hawezi kuwa rubber stamp Mungu. Ndio maana akasema rarueni mioyo yenu, manake mwanze upya. Yale ambayo mmeyakosea mkapeleka mbegu shambani na mbegu zinaoza, leo pigeni kelele, mwambie Mungu tumeelewa, mimi sio nyumbu tena, naleta mtaji wangu ukaombewe. Kuna watu wa namna hii. Akasema wala kwa matandiko ya rijamu na hatamu sharti kuwazuia hao na hawata kukaribia. Mstari wa 8 anasema nitakufundisha njia ili usiwe kama nyumbu, nitakuonyesha njia usiwe kama nyumbu, nitakushauri ili usiwe kama nyumbu, na jicho langu litakutazama usiwe kama nyumbu. Kwa yeye atakayekataa ushauri wa Mungu atakuwa kama nyumbu tu. Lazima tukae kwenye njia. Nimesema unaweza ukajifunza kwa Yusufu. Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 11. Wakati ndugu zake wanamuona Yusufu ni mtu wa hasara, wakaamua kumtupa, wakaamua kumuuza. Wale waliomnunua hawakununua hasara, walinunua faida. Bwana alileta ndoto, Bwana aliweka maono makubwa ndani ya Yusufu. Mwanzo 37. Lakini mahali hapa tunaona ndugu zake wanamkataa. Nimesema ndoto ni maono, maana yake ni picha kubwa ya mbele wanakoelekea familia. Picha kubwa ya mbele, maono, picha kubwa ya mbele. We baba, we mama, unaelekea wapi? Lazima maisha yako yawe na mwelekeo wa mbele. Lazima biashara yako iwe na mwelekeo wa mbele. Lazima huduma yako iwe na mwelekeo wa mbele. Lazima biashara yako iwe na mwelekeo wa mbele. Unaelekea wapi? Kwa Bwana alileta picha kubwa akaiweka ndani ya Yusufu, na Yusufu akaenda akawaambia ndugu zake. Ndugu zake walipoiona ile picha kubwa ya mbele wakamwambia, we dogo huwezi. Pamoja na kumkatalia kwamba hawezi kuwa mkubwa, bado walifanya jitihada za kumzuia. Kwa nimesema, je, wewe unaona nini kwa ajili ya maisha yako? Je, wewe unaona nini kwa ajili ya uchumi wako? Je, wewe unaona nini kwa ajili ya familia yako? Je, wewe unaona nini kwa ajili ya ndoa yako? Picha yako ya mbele unaona nini? Hatuwezi kwenda kwenye ibada kwa sababu kuna ibada. Tunakwenda kwenye ibada kwa sababu tuna sababu inayotupeleka kwenye ibada. Lakini hapa nikishuka Nikamuuliza kila mmoja, leo umefuata nini? Kuna wengine wamefuata Jumapili. Hana ajenda moyoni kwamba leo nakwenda kwenye ibada, Bwana mimi naona nina maono yangu, nina mipango yangu, nina kusudi langu, naomba Mungu nifanikishe. Hana. Kwa Bwana nasema usiwe kama nyumbu. Yeye haendi kwa plani, lakini wewe una akili, nenda kwa plani. Watu hawa wakamuuza Yusufu, Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 11. Wanaondoa Yusufu kwa sababu ya wivu tu. Wanaona Yusufu amebeba kitu kikubwa cha kuwasaidia familia, lakini wanaamua kukiua. Kuna watu leo wanarogwa, kuna watu leo wamefanywa hasara na ndugu zao wa karibu. Walipoona kijana anainuka, walipoona binti anainuka, wakamshughulikia ili afanane na wao. Kwenye familia Mungu anaweza akakuletea Yusufu. Lazima umuone Yusufu na umtunze Yusufu, usimuuze. Kwa kwenye maisha yako ya biashara, ya kazi, Mungu atakuletea Yusufu. Kwa si lazima Yusufu huwe unasali naye, si lazima Yusufu awe mjomba wako. Yusufu ni Yusufu, ni yule mtu aliyebeba hatima nzuri kwa ajili yako, ni Yusufu wako. Lakini leo kuna watu Mungu amewaletea kina Yusufu wakawauza. Matokeo yake hawana kitu. Matokeo yake ni njaa iko Kanaani. Matokeo yake inabidi waende kuwa watumwa kule Yusufu alikouzwa. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Bwana anasema, Yeremia unaona nini? Yeremia unaona nini? Mama unaona nini? Baba unaona nini? Dada unaona nini? Unaona nini? Kwa ajili ya kesho yako unaona nini? Kuna watu hawaoni chochote cha mbele ya maisha yao. Kuna wengine tunaona mbele kuna kitu kikubwa. Yusufu aliona mbele ya wana wa Israeli miaka 400. Bwana anamuonyesha ramani kwamba familia hii, familia hii tutakuwa hivi, tutakuwa hivi. Watu wanakataa, wanamkataa. Bwana anasema nitakuonyesha njia. Maana yake njia ya kuendea Mungu atakuonyesha. Potifa aliona ndani ya Yusufu kuna faida, hakuona hasara. Potifa akamnunua Yusufu. Mwanzo 39. Unaona nini? Kwenye biashara yako unaona nini? Kwenye huduma yako unaona nini? Kwenye nafasi yako ambayo Mungu amekupa, we baba, we mama, unaona nini? Kataa kuendea hasara. Potifa akamuona Yusufu. Wakati ndugu zake wanaona hasara, Potifa anaona faida. Kuona kwako ndio kufanikiwa kwako. Kama mtu yoyote hauoni unakoelekea, hakuna unakoelekea. Mtu yoyote asiyeona anakoelekea, hana anakoelekea. Kwa kabla ya kuelekea unakoelekea, lazima ukuone unakoelekea. Kabla ya kuelekea unakoelekea, lazima uone unakoelekea kabla ya kuelekea. Usielekee ambako hujapaona. Baba, mama, mpe Mungu nafasi ili usiwe na ndoa hasara. Ona ndoa yako kabla hujaingia kwenye ndoa. Ili usiwe na biashara hasara, ona biashara yako kabla ya biashara. Ili usipoteze maarifa yako na elimu yako, ona unakoelekea kabla ya kuelekea. We baba, we mama, unaona nini? Wakati Potifa anamnunua Yusufu, anaona. Biblia inasema alipoona mwelekeo mzuri huko ndani ya Yusufu, akamweka kwenye nafasi kuwa project manager. Unaweza ukawa na mtaji, lakini huna uwezo wa kufanya biashara. Lazima utafute Yusufu ili asimame mbele yako utengeneze faida. Mwanzo 39 mstari wa kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona, Bwana wake akaona, Bwana wake akaona, Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yuko pamoja naye, na ya kuwa Bwana amefanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Maana yake akamfanyisha kazi, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati ule alipomweka Yusufu awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akaibariki, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Kwa mahali hapa unamuona huyu Potifa alipogundua kwamba kweli mimi nina miradi, kweli mimi nina hiki, kweli mimi nina hiki, lakini kwa ujuzi wangu mimi si mjuzi wa mambo hayo. Biblia inasema akamweka Yusuf. Lakini kabla ya kumweka Yusufu, Biblia inasema akaona. Bwana anasema waziwazi na anadhibitisha waziwazi, huyu Potifa akaona kuna kitu ndani ya Yusufu. Kwenye maisha yako, baba, mama, mfanya biashara, mkulima, mfugaji, unamhitaji Yusufu. Unaweza wewe sio Yusufu ukawa Benjamini. Unaweza wewe sio Yusufu ukawa Lawi. Unaweza wewe sio Yusufu ukawa Ishmaeli. Kwa hoja yangu nitakuonyesha njia ya kufanikiwa kwa Potifa ilikuwa mikononi mwa Yusufu. Swali la msingi, je, unayefanya naye biashara ni Yusufu? Bahati mbaya wengi tumekusanya kusanya watu, hatujafanya search ya kuelewa huyu mtu ambaye ninamwajiri, huyu mtu ambaye anakaa nyumbani mwangu ni Yusufu. Kwa watu wa Mungu hawakai na kila mtu, watu wa Mungu wanakaa na Yusufu. Kwa lazima utafute nafasi ya kutulia. Hatuone Yusufu hapa anamzunguka bwana wake, hapana. Lakini leo kuna watu mitaji yao imeishia kwa watu wengine. Waliajiri watu akafikiri mwajiri Yusufu, kumbe kibaka, akaondoka na kila kitu. Huyu bwana anachompenda Potifa alikuwa anafanya ukaguzi. Tangu Yusufu aingie alikuta mradi wake yuko chini, akaanza kuangalia mradi unakuwa, akasema huyu mkono wa hela huu. Lakini wewe kama umemweka mtu kwenye miradi yako, unakwenda mwezi wa kwanza hasara, mwezi wa pili hasara, mwezi wa tatu hasara, mwezi wa nne hasara. Huyo ni Yona tosa. Narudia, huyo ni Yona mtose, utakula hasara sana wewe. Yona sura ya kwanza. Alitupwa baharini, mambo yakawa vizuri. Kasome Yona sura ya kwanza yote. Wale watu waliobeba wenye merikebu walipomng'ang'ania Yona walishakula hasara, walitupa shehena yote na meli haikutulia. Kwa kuna watu unaongeza mtaji, unaongeza mtaji, anakwambia mama biashara iendi, biashara iendi, unaongeza mtaji, baba biashara iendi, unaongeza mtaji mwaka kwa mwaka, kwa sababu huna muda wa kutulia. Kama Potifa alitulia, alimjaribu Yusufu akaona this is a man. Kuna wewe lazima ufanye mahesabu tangu umeweka mtaji, unaoza ama unazaa. Mimi nahubiri kuondoa mtu kwenye hasara, natumia Biblia. Kwa kuna watu hawajarogwa bali wamejiroga. Huyu baba Potifa alikwenda kukagua, anaangalia maendeleo ya miradi yake, akakuta kwamba kijana anafanya vizuri, akamwongezea madaraka ili atengeneze faida kubwa zaidi. Tunatokaje kwenye hali duni? Tunamhitaji Yusufu. Inawezekana wewe ndiyo Yusufu mwenyewe. Kwa lazima wewe kama ni Yusufu, tunataka kuona mabadiliko. Ikawa tokea hapo alipomweka Yusufu awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akambariki, akabariki nyumba, akabariki shamba, vile vitu vyote ambavyo vilikuwa ndani ya Yusufu Mungu alivibariki. Maana yake Yusufu amebeba mbaraka wako. Lakini hapa hatuambiwi dini ya Potifa ni dini gani. Hapa anatajwa Potifa na anatajwa Yusufu. Kwa kupitia agano alilolibeba Yusuf, haleluya, tunaona baraka inaingia ndani kwa Potifa. Miaka ikaenda, ukurasa wa 9, Farao naye mkuu wa nchi akaona ndani ya Yusuf kuna faida, akamnunua, akaletewa, akampokea. Wengi mnafahamu yaliyotokea nyumbani kwa Potifa. Mke wa Potifa alipoona Yusufu anapata kibali, akaleta za kuleta, akampiga teke Yusufu, akabaki yeye peke yake. Yusuf akainuliwa toka gerezani, Mwanzo wa 41. Anakwenda kusimama mbele ya kiti cha ufalme ili maandiko yatimie kwamba Bwana huinua wanyonge toka mavumbini na kuwaketisha kwenye viti vya wakuu. Kwa Yusuf aliyekuwa ndani ya unyonge, Bwana akamuinua. Na jioni ya leo Bwana akuinue, akuinulie Yusufu wako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati watu wanamkataa Yusufu, yeye anatengeneza faida. Mwanzo 41 ule mstari wa 37 hadi 49.
Bwana akafungua mlango. Tunaona mahali hapa Yusufu anasimama mbele ya Farao. Yale ambayo yalikuwa yamefanywa akayafanya. Farao akaona ndani ya Yusufu kuna faida, akasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? We baba, we mama, una roho wa Mungu ndani. Upaswi kuwa hasara, unapaswa kuwa faida. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Farao alipogundua kwamba Yusufu ndani mwake amebeba kitu cha maana, sio mtu hasara, ni mtu faida. Hakuangalia waganga tena, hakuangalia wachawi tena, hakuangalia warogaji tena, akaangalia Mungu wa Yusufu ili Mungu huyo apate kumbariki. Na leo muangalie Yesu Kristo, mwanzilishi wa safari yetu. Maana yake kwa lugha nyingine, Farao alikuwa na uhitaji, anatafuta mtu atakayemshika mkono kutoka mahali alipo aende mahali pengine. Ndio maana Yusufu aliletwa. Na we Mungu kuna sehemu atakupeleka ili ukafanyike Yusufu kwenye kampuni ile, ili ukafanyike Yusufu kwenye familia ile, ili ukafanyike Yusufu kwa ajili ya watoto wako na mama yako na kaka zako na dada zako. Wewe utapelekwa sehemu ili uwe Yusufu. Kwa anaposema tupate wapi, maana yake kuna mtu alikuwa anatafutwa, kuna nafasi ilikuwa wazi, na mimi naiona nafasi ya kutajirishwa kwako iko wazi. Nenda sasa, mama unatafutwa, dada unatafutwa, tupate wapi mtu kama wewe ili amiliki viwanda ndani ya nchi hii? Kisoma vizuri Mwanzo 41, Yusufu aliwaambia wale ambao alikuwa nao gerezani, akaambia ndugu zangu, mkienda msinisahau. Msinisahau huko mkiwa uraiani. Inawezekana hata wewe kuna watu wamekusahau, kuna watu wamekusahau, kuna watu wamekusahau. Naongea na wewe, kuna watu wamekusahau. Leo Bwana anakwenda kukumbuka. Unaondoka kwenye hiyo hasara, unaondoka kwenye huo mkwamo, unaenda kwenye kwenda faida katika jina la Yesu. Leo ukumbukwe. Aliye na imani aseme amina. Leo ukumbukwe. Inawezekana uliosoma nao, uliowategemea wamekusahau. Leo natangaza yuko Mungu asiyesahau Yusufu wake, asiyesahau Yusufu wake. Kila pito lako Bwana anatukuwekea mlango wa kutokea, sio mlango mbovu, mlango ulio mwema, tena mlango mzuri unaotengeneza faida. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Yusufu akainuliwa toka kuwa mtu hasara akawa mtu faida. Na jioni ya leo waweza kuikataa hali yako ya maisha, hali yako uliyopitia, ukamwambia Bwana, japo nipo gerezani leo nakwenda kutoka, japo nipo gerezani leo nakwenda kuinuliwa, japo nipo gerezani leo ninakataa. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu. Sasa ili Mungu akutazame, ili Mungu akuonyeshe njia, kuna kona yake lazima kuangalie. Kona ya kwanza ili Mungu akuangalie kutoka kwenye hasara. Kona ya kwanza, unaposema Bwana niangalie, Mungu anaangalia nini kwako? Jambo la kwanza Bwana analoliangalia kwa mtu wake ni damu ya agano. Una agano. Yusufu alibeba agano, wewe umebeba nini? Ile damu ya agano, damu ya mwana kondoo, damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo lazima iwe kwako na kwenye malango yako. Kutoka 12:13. Bwana anasema nitakapoiona damu kwenye milango ya biashara, kwenye milango ya ndoa, kwenye milango ya kilimo, Bwana anasema mahali pale nitaingia kwa sababu kuna agano. Nitafutieni wacha Mungu wangu ambao wanakuja kufanya agano na mimi kwa dhabihu. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 ule mstari wa 24 na 25. Biblia inasema wana wa Israeli wakamlilia Mungu. Bwana walipolia hao watu, Bwana akawaangalia. Bwana akalikumbuka agano lake. Bwana akawaona. Kwa hapa lazima uangalie, Bwana analiangalia agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Watu wanalia, yeye kasikia kilio, lakini kilio kile anakiangalia ndani ya agano. Biblia inasema Mungu akawatazama. Bwana amesema jicho lake litakutazama. Lakini ili akutazame lazima ufike kwenye msalaba wa Yesu.
Kwa swala la kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako halina uchaguzi, lazima kuokoka. Kuna watu wanasaka maombi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Bila kuacha dhambi, bila kumkubali Yesu, ukaweka agano na yeye la kuokoka. Pili, weka agano na yeye la kumiliki mali. Kumbukumbu la Torati 8:18 niliwafundisha. Ili Mungu akutazame, agano. Jambo la pili, ili Bwana akutazame wewe. Jambo la pili, ili Bwana akuondoe kwenye maisha hasara. Jambo la pili, hakikisha mbegu yako, kazi yako, biashara yako unaitolea malimbuko. Ezekieli 44:30. Unaposema huu ni mradi, unapofungua msimu wa kilimo, msimu wa ufugaji, msimu wa biashara, msimu wa kazi, mwanzo wa msimu, toa malimbuko. Ezekieli 44:30. Bwana anasema ukitoa malimbuko, yeye atakalisha baraka kwenye kazi zako za mikono. Maana yake nini? Unapotoa malimbuko hutatengeneza hasara, bali utatengeneza faida. Kwa Mungu anapokuja kwenye kazi yako, anaangalia kitu cha kwanza, malimbuko. Kwa kutoa malimbuko, hiyo ni sadaka ya kiagano. Lazima itolewe kila mwanzo wa msimu wa biashara yoyote, wa kazi yoyote. Kila mwaka kuna bajeti. Wale ambao wanafuatilia ndani ya kila serikali, kila mwaka wana bajeti yao. Mwanzo wa bajeti, toa limbuko ili Bwana hakuangalie. Jambo la tatu, kazi yako itolee zaka. Zaka Kutoka 12:17 anasema usile zaka ya biashara yako, usile zaka ya mapato yako, usile zaka ya mifugo yako, usile zaka. Kila unachokipata kitolee zaka. Jambo la tatu, ili Bwana hakutazame, ondoa nadhiri zako ulizoziweka. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 7, ondoa nadhiri zako. Ulimwambia Bwana nitafanya hivi, nitafanya hivi. Biblia inasema ukiweka nadhiri na usiondoe, Mungu ataharibu kazi yako. Yale maneno uliyoyaweka mwaka kwa mwaka, Mungu nitatoa hiki, sadaka za ujenzi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Inafika sehemu sasa Mungu ameshafungua mlango, unatokomea na nadhiri yako ili Mungu akuangalie. Jambo la tano, hakikisha unamtolea Mungu sadaka toka kwenye kazi zako za mikono. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 16 28 29 anasema hivyo, leteni sadaka mje mbele zake ili Mungu akutazame. Hakikisha unamtolea Mungu sadaka iliyobeba thamani yako, thamani yako. Daudi anasema sitamtolea Mungu wangu kitu kisichokuwa na faida, kisichokuwa na thamani. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 na wa 9. Mungu hazidhakiwi. Mungu hazidhakiwi. Narudia tena, Mungu hazidhakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Biblia inasema mwanamke mmoja, mke za wana wa manabii, akamwendea mtu wa Mungu Elisha, akamwambia, Bwana, mme wangu kafa. Kwa huyu mama alifiwa na mme wake. Lakini ukisoma Biblia mahali pale, huyu baba nabii aliyekufa alikufa akaacha madeni. Hapa anamueleza, anamwambia mtu wa Mungu, yeye baba aliyekufa kaacha madeni, wale wanaomdai wamekuja kuchukua watoto wangu wawili kwenda kuwafanya kuwa watumwa. Mama analia, anakataa watoto wake wasiwe watumwa. Na wewe jioni ya leo, kataa watoto wako, kataa maisha yako yasiwe maisha ya utumwa. Huyu mama anakwenda madhabahuni, anamwambia Bwana, nakataa watoto wangu kuwa watumwa. Elisha akamwambia mama, wataka nikufanyie nini? Maana yake unayemwendea Mungu lazima uwe na sababu. Unataka Mungu akufanyie nini kwenye ibada ya leo?
Leo tumesema tunakataa kuwa watu hasara. Tunamwambia Bwana utuondolee hasara kwenye maisha yetu, hasara za kiroho, hasara za kiuchumi. Bwana ziondoe kwenye maisha yetu, na Mungu ataziondoa kwa jina lake Yesu. Huyu mama anakataa kuwa hasara, wala watoto wake kuwa watumwa, wasitumikishwe kwenye minyororo hii. Elisha akamwambia mama, wataka nikufanyie nini? Swali la pili, una nini? Elisha anamuuliza mama, wataka nikufanyie nini? Kabla hajajibu, una nini mkononi mwako? Yule mama akasema sina kitu ila chupa ya mafuta. Inawezekana hauna vingi, lakini chupa ya mafuta unayo. Leo Bwana aiangalie chupa yako ya mafuta, chupa yako ya mafuta, akupake mafuta mapya. Usiwe mtu hasara, uwe mtu faida. Chupa ya mafuta. Yule mama anasema nina chupa ya mafuta. Na kwenye ibada ya leo tunakwenda kuibeba chupa ya mafuta kwenda mbele za Bwana. Tokea kwenye chupa ya mafuta tunakwenda kuwa na mapipa, tunakwenda kuwa na mapipa, tunakwenda kuwa na mapipa, tunakwenda kuwa na mapipa. Bwana atakuzidisha na unakwenda kuzidi sana. Sema amina kwa jina la Yesu. Una nini mkononi mwako? Chupa ya mafuta. Huyo mama Elisha akamwambia, kwa sababu una chupa ya mafuta, leo nakufundisha njia, nenda kajifungie wewe na watoto wako, waambie watoto wako wakaazime vyombo vitupu. Yule mtu wa Mungu akamwambia nenda kaazime vyombo vitupu. Maana yake angalia wapi unataka kuwekeza, wapi unataka kwenda, wapi unataka kwenda, wapi unataka pajae, wapi unataka paongezeke. Vyombo vitupu. Unaweza ukawa na watoto wamesoma, lakini ni vyombo vitupu. Unaweza ukawa na duka romo sakaba, lakini ni chombo kitupu. Unaweza ukawa na huduma haina mafuta ndani, ni chombo kitupu. Unaweza ukawa na ndoa ndani haina mafanikio, ni chombo kitupu. Oh my God, akamwambia kaangalie mahali ambapo kuna vyombo vitupu, nenda kamimine mafuta. Nami jioni ya leo ninajua mama umebeba chombo kitupu. Bwana leo anakwenda kujaza hicho chombo chako. Hiyo biashara yako ni chombo kitupu, hiyo ndoa yako ni chombo kitupu, hiyo huduma yako ni chombo kitupu. Bwana leo akamwambia mama, nenda kwenye ile vyombo, anza kumimina mafuta. Yule mama alipomimina, gudulia la kwanza likaanza kujaa. Nami namuona mzaliwa wako wa kwanza alikuwa chombo kitupu. Bwana anamjaza, anaweka vipawa, anaweka karama, weka pembeni. Chombo cha pili, mtoto wa pili. Chombo cha tatu, mtoto wako wa nne. Chombo cha tano, chombo cha sita. Biblia inasema vyombo vyote vikajaa. Na jioni ya leo hakuna mtu atakayetoka kwenye ibada hii akiwa chombo kitupu. Oh my God, umekuja na uhitaji, Bwana atakujaza, atakujaza faida, atakujaza faida. Hautakuwa hasara, watu wako hautakuwa hasara, maisha yako hatakuwa hasara. Anayeamini aseme amina. Chombo kitupu vikajaa vyote. Na jioni ya leo ndani ya kanisa hili, ndani ya taifa hili, Bwana wajaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze. Naongea na moto. Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze. Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta asubuhi ya leo nihubiri kwako habari njema. Ulikuwa hauna, sasa utapata. Ulikuwa umiliki, sasa unakwenda kumiliki. Walikufanya hasara, Bwana leo anakufanya kuwa faida. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu. Hasara uliyoibeba sasa inaondoka, hasara uliyotembea nayo sasa inaondoka. Oh my God, namuona mtu mmoja ambaye anamwamini Yesu. Yesu akujase, Yesu akujase, Yesu akujase, Yesu akujase, Yesu akujase, Yesu akujase. Utakuwa chombo kitupu, utakuwa chombo kitupu, utakuwa chombo kitupu. Oh my God, inua mikono yako, beba mafuta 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 yako. Sogea madhabahuni. Hayo ni mafuta, hayo ni mafuta, hayo ni mafuta, hayo ni mafuta. Beba mafuta yako, sogea madhabahuni. Indarabairaba, anza ukataa, anza ukataa hali ya utupu, anza ukataa hali ya kutokuwa na kitu, anza ukataa hali ya ufukara. Inua sadaka yako.
Chombo kitupu, mafuta yako, mafuta yako, mwambie Bwana, haya ni mafuta kwa ajili ya biashara, haya ni mafuta kwa ajili ya ndoa yangu, haya ni mafuta kwa ajili ya uchumi wangu. Inua mafuta yako, mwambie Bwana, rakasaira, nakataa kwa hasara, rakakaira, rakakaira, nakataa kwa hasara, nakataa kwa hasara, nakataa kwa hasara, nakataa kwa hasara, nakataa kwa hasara. Kataa hasara, anza kuikataa, anza kuikataa. Omba kwa imani. Aliyelala karara, inua mikono yako, topa hiyo hasara. Chombo kitupu, chombo kitupu, chombo kitupu, chombo kitupu, leo kinajaswa, leo kinajaswa. Bwana akujaze maisha yako yasiwe hasara, uchumi wako usiwe mtupu. Ora maira, ora maira, mama jifungie wewe na watoto wako, utabeba hasara. Naondoa hasara, naondoa hasara, utakuwa hasara. Wewe sio hasara, wewe sio hasara, wewe sio hasara. Kataa hasara uliyobebeshwa, inaondoka. Hasara za kipepo, hasara za kijini, wewe sio hasara, wewe sio hasara, wewe sio hasara. Hiyo hasara ya babu yako, ya bibi yako, tupa nje leo kwa jina la Yesu. Wewe sio hasara kwa jina la Yesu. Bwana akujaze. Kataa hasara, kataa hasara, kataa hasara, kataa hasara. Inua mikono, kataa hasara. Utabeba hasara, utabeba hasara, utabeba hasara, utabeba hasara, utabeba hasara, utabeba hasara. Wahudumu beba watu, utabeba hasara, utabeba hasara, utabeba hasara, utabeba hasara, utabeba hasara, utabeba hasara. Aliyelala karara, walisema huyu atakuwa hasara, na kataa hasara, utakuwa hasara. Inua mikono, kataa hasara, tupa nje hasara. Wewe sio hasara, ikatae hasara, utabeba hasara kwa damu ya Yesu, utabeba hasara. Rakasairabo, utakuwa hasara, utakuwa hasara. Inua mafuta yako, utakuwa hasara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, utakuwa hasara kwa damu ya Yesu, hautakuwa hasara. Omba kwa Mungu, hautakuwa hasara. Rakasairabo, naikataa hasara kwa jina la Yesu. Kataa kuwa hasara, kataa kuwa hasara, kataa kuwa hasara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tupa hiyo hasara, usiwe hasara, usiwe hasara, usiwe hasara. Tunakataa hiyo hasara, kataa hiyo pepo, pepo la hasara lisiwe kwako, lisiwe kwako, lisiwe kwako, lisiwe kwako. Omba kwa imani, omba kwa imani, kwa jina la Yesu. Mimi sio hasara. Oh, ramasaira ramba sairabo, kwa jina la Yesu. Ikatae hasara, ikatae hasara. Wewe sio hasara, wewe sio hasara, wewe sio hasara. Ikatae hasara, hasara, hasara inaondoka kwako kwa jina la Yesu. Kataa hasara, utabeba hasara. Yakasairabo, utabeba hasara kwa jina la Yesu, utabeba hasara. Rakasairabo, aliyelala karara, kataa hasara. Wewe sio hasara, utabeba hasara kwa jina la Yesu. Hasara haitakuwa kwako, haitakuwa kwako. Chombo kitupu leo kinajazwa, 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 chombo kitupu leo kinajazwa. Inua mikono, chombo kitupu leo kinajazwa, chombo kitupu leo kinajazwa, chombo kitupu leo kinajazwa, chombo kitupu leo kinajazwa. Naondoa hasara, naondoa hasara. Mapepo, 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 mizimu ya hasara inaondoka, inaondoka, inaondoka kwa jina la Yesu. Inua mikono, napiga pepo, napiga pepo, napiga pepo. Warao uchumi walikamata fedha yako, mali yako, mali yako, mali yako waliifunga. We pepo la hasara, inua mikono, nakamata pepo. Piga kelele ulipo, piga kelele ulipo, piga kelele ulipo, piga kelele ulipo, piga kelele ulipo. Naweka agano, naweka agano. Piga kelele, inua mikono, inua mikono. Ninamwona mtu aliyemezwa, aliyemezwa, aliyemezwa. Uchumi wako, uchumi wako, uchumi wako, Wamekufanya hasara, wamekufanya hasara. Leo napiga, leo napiga, leo napiga. Leta huyo mtu, wewe sio mwombezi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako. Raka sairaba, raka sairaba. Kamba inakatwa, kamba inakatwa, kamba inakatwa. Inua mikono yako, naiona kamba, kamba ya hasara, kamba ya hasara. Rika sairaba, chawi zinaondoka kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walifungwa, walifungwa, walifungwa. Inua mikono. Raka sairaba. Yeye aliyekamatwa, yeye aliyekamatwa, mikono yake asimiliki chochote, usimiliki chochote. Inua mikono yako na achilia moto kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Aliyedharau kadharau, aliyeamini kaamini. Bwana anasema mafuta, mafuta, mafuta. Una nini mikononi mwako? Una nini mikononi mwako? Una nini mikononi mwako? Una nini mikononi mwako? Hilo alilolibeba kwenye mikono yako, kwenye mikono yako. Leo nabatilisha hiyo mikono yako walioifunga. Toka pepo, toka pepo, toka pepo. Inua mikono. Yuko mwingine naona, naona ulikamatwa kwenye malango ya Japani, kwenye malango ya China, kwenye malango ya Wahindi, kwenye malango ya Waarabu, kwenye malango ya Waingereza, kwenye malango ya Wajerumani. Leo napigwa, leo napigwa kwa jina la Yesu. Kila lango lililokamata uchumi wako, uchumi wako waliuweka chini ya bahari, chini ya bahari, chini ya bahari. Hiyo bahari, hiyo bahari, toka kwa bahari, wakuachilie, wakuachilie, wakuachilie kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, sema ee Yesu, leo nainua chombo changu kilikuwa kitupu, leo kijaze, weka mafuta na mimina mafuta. Nimebeba, nimebeba, nimebeba chupa yangu ya mafuta, kama Yakobo alivyomimina yale mafuta kwenye madhabahu, nami namimina mafuta yangu. Inua mikono, tulia. Baba, kuna mtu walimshikisha fedha kwenye mikono yake, wakampaka mafuta kupitia hiyo fedha. Ulikuja kama mtaji, umegeuka kuwa tanzi. Nami naapisha we tanzi, mlimkamata huyu kupitia mikopo, alichukua fedha kwenu. Wewe uliyechukua mkopo ukawa mtumwa kwa yeye aliyekupa pesa. Kata, piga kelele, beba huyo mtu, leta. Inua mikono,
Ataendelea kukopa, ataendelea kuwa mtumwa wa madeni.
inua mkono, inua mikono yako, inua mikono yako,
Nataka mikono
inua mikono.
Hamna kumiliki chochote, hamna kumiliki.
Wewe ambaye control, kuna mtu ambaye walikupa mtaji mbegu, na kila mwaka unalojaribu kuzalisha linagoma. Baba, katika jina la Yesu, yeye ambaye amepewa mbegu inayooza, nami nakataa kuoza kwa mitaji. Wewe uliyefungwa kwenye malango waliokupa walinuizia,
Waliokupa walinuizia,
wakasema hutaifanyia chochote.
wakasema
Leo ninageuza, naita mafanikio yako, uchumi uliokamatwa, maisha yaliyokamatwa, piga kelele, achilia kwa jina la Yesu. Leo naapisha wanaotaka urudi kijijini, piga kelele, wanarudi wao. Naondoa kile kiti cha kupeperushwa, kile kiti cha kupeperushwa, kile kiti cha kupeperushwa, kile kiti cha kupeperushwa. Uliwekewa joka linakula fedha, likuachie. Mizimu achia, mizimu achia, mizimu achia, Mizimu achia, mizimu ya umaskini achia, mizimu ya ukoo achia.
Achia, mizimu achia, mizimu achia,
Napiga mizimu ya ukoo, napiga mizimu ya ukoo. Ulikamatwa kwenye makaburi, ulikamatwa kwenye makaburi, kaburi la bibi yako, kaburi la babu yako, kaburi la ukoo wako, kwenye huo mtaa. Kila mmoja inua mikono, piga, piga ngome za kijiji, piga mizimu ya ukoo wako, ikatae leo, inyang'anye mali, inyang'anye mali, inyang'anye nafasi. Piga kwa jina la Yesu. Chombo kitupo, chombo kitupo. Kila nafasi tuliyopewa, kila nafasi tuliyopewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mimi ni Joshua.
Achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa. Pale ulipokamata, pale ulipokamatwa, inua mikono yako. Baba, mikono hii Bwana akupe faida, Bwana akupe faida, Bwana akupe faida, Bwana akupe faida, Bwana akupe faida kwenye mikono yako, Bwana akupe faida kwenye mikono yako. Piga mizimu ya ukoo, lango la makaburini, kwa jina la Yesu. Kila mzimu uliokamata toka ndani, achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu. Piga kelele. Wafanya biashara walikamata mkono wako, wafanya biashara walikamata mikono yako. Inua mikono, naona mikono ya watu wawili ilikamatwa na wafanya biashara, wanatumia mikono yako. Leo naondoa, naondoa uchawi kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Raka utaandika vinavyoandikika, utamiliki vinavyomilikika. Naiona kalamu, naiona kalamu. Yuko mtu ulipewa kalamu, kalamu imekuwa kalamu, kalamu imekuwa kalamu. Na uona mkono una kalamu, kalamu ya kichawi, kalamu ya kichawi. Unacho saini wanasaini wao, unachoandika wanaandika wao. Wamekamata maisha yako leo. Hiyo kalamu, hiyo kalamu, kalamu iliyokamata elimu za watoto wako leo naachilia, leo naachilia, leo naachilia nafasi yako pale kazini, nafasi yako pale kwenye elimu. Wewe uliyenyang'anywa position, inua mikono, inua mikono. Naona, naona wanasema huyu hawe hasara kwenye elimu yake, hawe hasara kwenye ndoa yake. Inua mikono yako. Lango la kimataifa, waliokamatwa ki-international. Kuna watu mko hapa mnatumikishwa nchi za nje, waliokununua hawako hapa. Namuona mtu ameshikiliwa kwenye malango ya 666, ameshikiliwa kwenye mikataba ya kimataifa, wamekunyang'anya nafasi yako na kila kitu chako. Mungu mkuu, watu hawa nawaita katika agano la damu ya Yesu Kristo. Bwana ulisema mataifa yote duniani tutabarikiwa katika Ibrahimu. Nami nageuza hasara tuliyobeba tokea kwenye ukoo, kwenye makabila yetu, kwenye mataifa yetu. Leo naivua, haitakuwa vazi letu katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Kuna mtu
amewekewa alama,
kila
anapokwenda asifanikiwe.
Walikupiga chale kwenye paji la uso, walikupiga chale kwenye dole gumba. Hiyo chale kwenye paji la uso naifuta. Paa chale kwenye dole gumba naifuta. Miguu yako itakwenda
panapoendeka.
Sura yako, maana yake utapata kibali mahali ambapo huna kibali, katika jina la Yesu. Mfalme wa falme, Mungu wa miungu, Baba, tunaachilia mafuta. Baba, tunaachilia mafuta. Baba, tunamimina mafuta, tunamimina mafuta, tunamimina mafuta mbele yako Mfalme. Tunavua aibu zote za kifamilia, tunavua hasara kwa watoto wetu, tunakataa maisha ya hasara. Kila hasara tulizobeba leo tunazitua, leo tunazitua. Sema nazitua, natua hasara, natua hasara. Anza kuweka sadaka yako. Hiyo hasara yako iachie madhabahuni, iachie madhabahuni kwa damu ya Yesu. Kila hasara uliyoibeba, kila hasara waliokubebesha, kila hasara uliyobebeshwa, weka madhabahuni. Mwambie Baba, mimi sio mtu wa hasara. Achilia sadaka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Una nini mikononi mwako? Una nini mama? Ulilolibeba linabebeka, ulilolibeba linabebeka.
Sikia, sikia habari,
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo